Naitwa Nicholas Daniel Mbise, nimetokea wilaya ya Meru, lakini pia mimi ni mkulima na mimi ni kiongozi wa jamii wa mila humu katika ukoo wa Mbise. Lakini pia sikuishia hapo, nifanye biashara ndogo ndogo, lakini niseme kwamba niombe Watanzania wenzangu wote waliobaki kuwa hai duniani kwa Tanzania wawe na amani, waondoe hofu, kwa sababu nina imani kitu kimoja kwamba tayari nchi ina jeshi, nchi ina majeshi aina zote, na sisi Watanzania wale ambao tumekamilika, tuko hai, tuko tayari. Waondoe hofu, kwa sababu hakuna mtu anayemdai mtu kitu kingine, yani kwamba mimi unanidai, hapana, hatudaiani. Ni jambo la kuzungumza na kurekebishana. Hakuna mtu aliyekamilika hata mmoja. Kama nimekosea huko nyuma yangu, si uniambie bwana, huko nyuma kuna kitu kibovu bwana, simama nikusaidie hili na hili. Tuache mambo ambayo sio sahihi ya kudanganyana. Mimi naamini serikali ipo, na pia serikali ikiwepo na Mungu yupo, kwamba tuwe na amani, tuanze kwenda kwenye shughuli zetu kawaida, tuache kutiana hofu, kwa sababu tunapotiana hofu ni kudanganyana, sio kudanganyana pia. Mimi niombe hivi neno moja tu, tuombe hao watu ambao wanajipanga au wanaweka mambo kwamba itakuwa moja mbili tatu, hebu niwaombe, iko meza maridhiano. Ni nani amepeleka jambo lake mahali likashindikana? Ni nani amepeleka jambo ambalo labda linamhusu yeye na mtu wake au na serikali akaacha kusikilizwa? Hivyo vitu kwa kweli mimi nadhani tungeacha tu mambo ambayo sio sahihi, tuache tu, kwa sababu mimi nina uchungu sana miaka nilio nayo hii. Uhuru ulipokuja mimi nilizaliwa mwaka wa 54. Waingereza walikuwa wametawala bado. Kwa hiyo naelewa Waingereza walikuwa wamepeleka wapi. Baba wa taifa alipokuja kutuletea uhuru sisi, kwanza alijitoa mwanga mwenyewe peke yake, akaenda kufanya moja mbili tatu. Sasa kama kuna mtu ameenda akajitoa ambaye ametumwa, yule si nabii wa kwetu jamani? Hivi watu waumini wanaokwenda makanisani yote sasa hivi wanaokwenda makanisani wanakwenda kanisa hili, huyo anaabudu huku, huyo anaabudu huku. Anayefuata pale nani kama sio Mungu? Kwa nini na sisi kama Mungu alishatupa nabii wetu ambaye ni Nyerere, akaja akatuonea huruma, akajua Watanzania maskini ya Mungu hawajaenda hata shule, wengi walioko majumbani ni wakulima, hawana elimu. Akazuia mambo yote ili tuanze kupata kimoja baada ya kingine. Leo hii tumefika kwenye karibu na kilele kupata kila kitu, tunaanza kubomoa kule Mwalimu alikojenga. Ni haki kweli? Hii ni kweli? Hivi leo hii akitokea amekuja akaangalia nchi aliyoijenga kwa gharama kiasi kile na kwa uchungu hao waasisi wote waliopita, hivi ni kweli watatuona sisi tuna kweli ni kizazi bora kweli? Sikiliza mama, nikwambie mwandishi wa habari,
Naam mkuu.
ukiona mtu mzima yuko kitandani amelala, amezidiwa na anategemewa kufa, lakini analia hapo kitandani, usifikiri kwamba analia ni kifo anaogopa. Hapana, anaangalia ni nani nimemwacha huku. Kwa Nyerere alipoondoka hakulia, aliondoka kishujaa, akijua kwamba ameacha mashujaa ambao amewatengeneza yeye, kwamba wanalinda nchi yao. Leo hii badala kulinda nchi yetu kishujaa ni kwamba tunaibomoa tena sisi wenyewe jamani. Inatia uchungu, inatia uchungu. Yaani na mtu ambaye huyo ambaye anakwenda anaridhika kwamba kuna watu ndio sikatai. Kweli kuna wasomi ambao wanaingia mbele yetu na kutusumbua sana na wakusumbua serikali, na ndio maana kila siku kama alivyoingia madarakani Magufuli, kila siku alikuwa anafukuza watu.
Kila siku walikuwa wanaweka watu pembeni. Sio kwamba ni watu ni sahihi, hapana. Na mama kila siku mnasikia akibadilisha, leo amebadilisha huyu, kesho ameweka huyu. Ni kwamba yuko kazini. Hatukamiliki. Sasa wakati wanapambana kubadilisha, maana yake hiyo ni vita ingine nayo. Sisi ndio na huku sisi tunabomoa ile foundation ambayo tumejenga, wakati foundation ya nchi ni wakulima, watu wa kawaida kabisa, sio wasomi. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania wenzangu, tutulie, tuwe na amani, tujue tunachotaka kukifanya, tunakwenda wapi, tusikurupuke wala tusifuatefuate maneno ambayo kila mtu amepanga. Ndio kuna watu wana vitu vyao hivi. Kwa mfano mimi niko hapa nyumbani, sielewi mfumo wa serikali au vitu vinavyogombaniwa ni nini. Leo hii nakwenda tu barabarani na mimi nakwenda naambiwa, wewe huoni kwamba tunaonewa? Huoni kwamba tunafanyiwa hivi? Wewe huoni kwamba tuna hili, fulani amekula hela, fulani yule sijui kimekuwa hivi. Ni kitu gani hicho ninachokijua? Kwa mfano nikiulizwa, watu wanalalamika mambo ya bandari, sijui katiba, hivi katiba ni hii Mwalimu Nyerere aliyoitengeneza hii ndio naambiwa iondolewe. Hivi hujui kwamba, nataka nikueleze ukweli, nakueleza ukweli, atakayeingia Ikulu ni mtu aliyezaliwa Ikulu, vinginevyo si Ikulu. Huo ndio ukweli nasema. Lazima iwe umezaliwa Ikulu ndio utaingia Ikulu, vinginevyo no way, kwa sababu Nyerere alichokitengeneza, katiba ya hili ya Nyerere ndio imetuleta mpaka hapa leo hii tunapozungumzia. Na kama inahitaji marekebisho, si swala la kukaa mezani tu kuona kipengele hiki kwa sasa, kwa sababu sasa hivi teknolojia zimekuwa nyingi na mambo yamekuwa makubwa na watu wameelimika zaidi. Hebu tutoe kipengele, tuweke hiki, ehe, tunatoa hiki, tunaweka hiki, na hiki kina sababu gani kimewekwa hapa? Kwa sababu moja, mbili, tatu, watu wanaridhia. Ehe, tunakwenda tunatoa kitu kingine, tunatoa hiki, tunatoa kitu kingine, tunatoa hiki. Lakini kwenda na kusema tumesema, umekuwa nani wewe katika nchi hii? Wewe ni nani? Tukumbuke usia wa baba wa taifa amehusia mambo mengi sana, mambo mengi. Amezungumza mambo mengi ya kutupeleka mpaka huko kunakotakiwa, na tutaenda. Gari lile halitaisha mafuta la kwake mzee. Mimi nawaambia Watanzania waelewe hilo, na sitaogopa kusema, hata kama kuna watu ambao wamejipanga. Mimi mwenyewe nina kitu kimeniumiza na kimeniumiza, lakini hivi kweli kwa baba yako, hata kama baba yako ameamua kufanya hivi, unaweza kwenda kumshughulikia baba yako, umwambie nataka iwe hivi. Baba yako akisema haya basi nimekupa hiki na ndio mwisho wako, utaenda wapi? Mamlaka ziko mbili duniani, ziko mbili, ya mbinguni na ya duniani. Hakuna mamlaka ingine mzee. Kwa hiyo kama tukiwa duniani hapa, lazima tuheshimu mamlaka zilizoko. Kazi kubwa, mimi kama kiongozi nikiitwa mahali nitarekebisha, sitaogopa kumwambia mtu hiki kitu bwana ni makosa, hiki kimeenda vibaya, turekebisha tuende hivi, hiki kimeenda vibaya, turekebishe tu. Lakini sio kukusanya watoto wasiojua kesho yao. Sisi badala ya kuwajengea ni kwamba tunawatuma kwenda kuharibu. Hapana, hicho kitu mimi sijawahi kuona dunia namna hiyo. Hata kama mimi ni mdeni wako, nikikudai kupeleka mahakama ndio nimejimaliza. Sasa unaenda kutoa fomu la madai? Haiwezekani. Lazima utumie taratibu. Mwizi hata kama anakuibia nyumbani kwako, ukimuua mwenye kosa wewe umeua. Hatuna torati ya kuua. Hatuna nchi hii. Mahali gani pameandikwa kwamba akikosea Mtanzania hapa auawe? Wapi pameandikwa? Hakuna. Lakini tunarekebishana, na ndio mama amefanya miujiza ya ajabu kabisa. Watu waliomkosea wakakosea wakavunja sheria ya nchi, lakini akawasamea, akaambia tokeni, najua sio nyinyi, sio nyinyi, anajua. Sasa jamani, ni nini kinachotakiwa? Mimi nataka niwaambie Watanzania, tumefungiwa ndani siku 4 tu, yote ajue kila mtu aliipata 4 tu. Huo una pesa huko ndani hazitafuniki, basi hukujipanga kwenda kuleta hiki, hukujipanga kulima, hukujipanga. Huoni kwamba tunajimaliza kama watoto tuna akili nzuri?
Nchi ya kwetu katika Afrika inategemewa kuwa kioo cha nchi zingine. Leo hii tunataka kuweka doa, na tumeshaweka doa mpaka sasa hivi, mpaka ya kutegemea mambo ambayo hayana maana mantiki kuja kufanyika kwenye nchi ya kwetu kama hii, haiwezekani. Mimi niombe wa Tanzania na niombe kitu kingine. Kuna kitu ninachokiona, isiwe kwamba tulifanya makosa kuwapeleka wasomi kwenda kusoma katika, yani kumwelimisha mtu apate elimu madigrii masters mpaka sijui nini, iwe ni fimbo kuja kuwapiga Watanzania ambao kwenda shule. Hiyo ni dhambi kubwa. Manake kuna mahali umewakanyaga ukaenda, kuna kodi wamechangia ukaenda, lakini isiwe sababu kabisa wewe kuja kwenda kule alafu na kuja kuturudi sisi. Haya, utatumaliza wewe, utabaki na nani? Ndio utatumaliza, utatengeneza jahazi la kutaka kufanya kila kitu Watanzania waumie na nini. Ndio wewe utasimamia, utatawala nani? Utamtawala nani wakati umeshawamaliza? Tengeneza watu wako. Baba wa taifa alikuwa ni mtu ambaye alifanya maajabu. Sitaka nimsahau yule baba kabisa katika maisha yangu yote. Hakushindwa kusema Tanzanite iwe aiandikie imilikiwe na familia yake. Hakushindwa Mwadui akaseme kwamba iwe mali yake. Alikuwa na uwezo huo. Aliacha vile vitu akasema, jamani, wenye mali hizi wanakuja. Baba watu akaenda kama unavyomuona. Hakuna, niambie mtoto wa Nyerere au familia ya Nyerere ambayo imejilimbikizia mali kama Watanzania tunavyowafahamu, ambao tumewapa nafasi ya kwenda kusoma nje au tumewapa nafasi katika nchi hii. Wangapi? Ni taifa, wale watu wana baraka mpaka kwa Mungu, hawana chochote. Manake wanajua wazi kwamba kodi za Watanzania ni jasho lao tu, kila ni dhuluma. Hao watu wanaotaka kwenda kutujengea dhuluma sisi ya kutumaliza sisi nchi hii, hawajui kwamba wanapelekea watoto wao dhuluma, eh? Hawajui kwamba ni dhuluma anapeleka nyumbani, eh? Kodi ya Mtanzania unaenda kuila leo hii inatupiganisha, ndio unaitaka itupiganishe sisi. Ndio kama mnaona viongozi kwamba kuna kitu wamefanya cha ajabu, sema kilete wazi tu kionekane, Watanzania wakijue kwamba Mama Samia kafanya 1 2 3, haya yule aliyekuwa waziri mkuu naye kafanya 1 2 3, huyu mwingine kafanya moja. Watanzania wataelewa. Lakini kutujengea hoja kwanza ya kutuua sisi, alafu unakuja kushtaki kwa nani? Unakuja kumlalamikia nani? Mimi niombe, niko wazi, niko tayari, nikito popote kwenye jukwaa lolote nitasema na Watanzania wenzangu, nitawasihi, nitawaomba kwamba tutulie, sisi ni watu wazima tuliobaki, tuwaonee chonde chonde kizazi chetu ambacho tumekijenga wenyewe. Tusijenge madaraja kwenda kumaliza vizazi vyetu. Mashule tuliojenga wataenda kina nani kama tunawamaliza? Mahospitali ambayo tumepanua wataenda nani kama tunawamaliza? Vyuo vikuu tulivyoongeza, miradi tuliojengewa, tunawaachia kina nani kama sisi wenyewe tunamalizana? Tusiwe watu ambao hatuna hekima, tutumie hekima na Mungu aliyotupa. Hata Sulemani alipopewa mamlaka yote alimuomba Mungu kwanza hekima ya kumiliki vitu vyote. Sasa sisi jamani, huko tunakotaka kupeleka Watanzania ni wapi? Mimi niombe mwandishi wa habari niishie hapo kwa leo, lakini kama nitatakiwa mahali popote kusema na Watanzania, kuwaomba chonde chonde kwamba tusikubali kurubunika, tujaribu kukaa na kila mtu ajiulize. Rais mmoja alisema ukisikia mawili huku ukiletewa, ukisikia jambo la mtu mwingine ambalo la kuhusu, changanya na la kwako, usipokee la kwake tu, changanya na la kwako kidogo, weke kilo, uangalie ni lipi linalokwenda linalofaa kibinadamu. Mimi nikuombe mama, niwaombeni sana waandishi wa habari mnaohangaika na sisi, na nyie mnaumia, najua mnateseka, lakini fungeni mkanda tu, nchi ni ya kwetu hii, tusiogope chochote. Endeleeni kutafuta watu huko mitaani au watu kama sisi ambao tumefichwa humu, hatutakiwi kwa mfano kama mimi nikitafuta namna ya kwenda huko juu nizungumze jambo la kusaidia, siruhusiwi. Yaani sipati nafasi kabisa mama, yani nakushukuru hata kunitafuta na kunipata mimi. Tafuteni, kuna watu wenye maana, wenye hekima huku ndani kuliko mnavyofikiri. Nikiishia hapo, naomba Watanzania wawe na amani, tuamke siku ya kesho tuende kwenye shughuli zetu.
Tukae katika imani ya kumtegemea Mungu, tuache mambo ambayo shetani anaileta duniani. Niishie hapo. Asante sana kwa kunisikiliza.